Good morning, good morning. Hope mko poa. Today let's talk to this and the last. Kuna time Senje na Mwiti alikuja akasema Dappa Man amepeana mimba kwa demu wa Facebook, ambapo ni uongo, please, ni uongo. Demu wa Facebook ako na type yake ama mwanaume wake mwenye alimweka private. So sometimes tusiingililie private life ya mtu sana. Whatever we need to see is whatever she gives us. Vitu za ndoa na watoto tumwachie. So let's listen to this story, then utuambie ni nini ambapo tena Obinna amesema this here. His profile says what Dappa Man na Pamela.
Wengi mmekuwa nauliza nani ni mwenye, nani anaweza kuwa amefanya hii maneno, na mimi nikaona juu nyinyi wambea wangu, wacha tu for the first time ni introduce your in-law, my handsome, my rich husband, oh, my cute husband, ni introduce for the first time awasalamia, alafu hii party hakuna kurekodi juu yeye ako private. Akishawasalamia hivi hivyo ndio hii ndio mara ya kwanza kumuona kwa kamera na mara ya mwisho. Sasa ukipatana yeye huko nje umsalamie tu. Otherwise my people, are you ready to see my husband? Are you ready to see eh? The owner. Unajua tuko owner wawili lakini the owner. Juu singe peke yangu. Anyway, by the way inaweza kuwa miujiza. Inaweza kuwa miujiza. Kuna miracle, miracle happen. Si hata kuna mahali ni Holy Spirit ilitembelewa. Inaweza kuwa ni miracle ili happen. Anyway, this is my baby. Cheki kadem, angalia vile inakaa supu guys. Nimemaliziwa wig installation, wameinstall vizuri, makeup on top. So kitu imebaki ni kuvalishwa, na ndachagua outfit kadhaa, alafu pia ndachagua different places studio.
Congratulations, Demwa Facebook and Dappa Man comedian, on your first pregnancy. Yeah, mimi msiniulize nimejuaje ni Dappa Man ndio baba mtoto. Mimi nimesikia kwa Senje Mdaku. Mdaku mwenzangu ndo amesema ni Dappa Man comedian ndio baba mtoto. Mtu asijaribu kunikujia mimi. Yeah, anyway, congratulations.
Nimngeangalia Dappa Man anakaa kuwa test ya demu wa Facebook. Oh, hiyo mimba demu wa Facebook ni ya Dappa Man. Put some respect on my sister's name. I love my sister. Ati sasa Dappa Man sasa ati sasa mimba ya demu wa Facebook, sasa demu wa Facebook akizaa ati sasa nakuja mimi kama uncle na beba mtoto wa Dappa Man na demu wa Facebook. Ah, hiyo ni ndoto. Noma noma. Noma noma. Guys, let us respect our sister.
Mingi mara sijui umepeana mimba.
Ah.
Wapi?
Jaona?
Acha kunipoint, mimi nitasema ukweli kana najua. Bosi, hebu elaborate kidogo.
Si amepeana mimba mara oh, mimba si yake.
Dappa Man, umeanza?
Hayuko klasi ya kupeana mimba.
Umeanza?
Unaanza mapema. Na mama anapanga kazi.
Oh, ndio nagundua.
Unajua mnanianikanga tu na client wanaona huku maneno. Sasa mkisema nimepeana mimba.
As we wish you well.
All the best.
Ah ah.
Congratulations.
Mimba mimi sijui. Hata sitaki kuongelea hiyo story. Mimi mwenyewe nilikutana na kondoo kwa mteremko ikanipasua. Sisangi mimba. Nilikuwa na
Kondoo iliku.
nilikuwa natoka huku chini, kondoo inatoka juu. Najua kondoo inanga breki. Sasa ilikuwa inateremka na mimi napanda. Piu, mayai yote ikahamia kwa mgongo.
Wewe ungeisongea.
Sasa hiyo mimba watafute tu mwenye wanajua ameshaona nyota yangu inang'aa, wanatafuta mali mtoto ana mimi mtoto
Wanawekelea.
Sasa ulisema uko na mtoto by the way.
mtoto ana nimesema kondoo ilinigonga.
Anasema ulisema ulikuwa na mtoto.
Huyu alikuja na mamake.
Niligongwa kama nisha sasa hii ndio sasa hii. I'm not reproductive. My reproductive system
Your reproduction system isn't working.
my reproductive system ililala. Senses zililala, misisi ziliosa.
Inamukanga.
Ariel, saa 9 inaamuka mpaka saa 11.
Lakini sasa kwa kusupply manini sperm ikienda ndio iendange.
Oh, okay.
Waya ya kuconnect kwa betri ndio.
Dapa.
Mimi naweza kaa na msichana hata mwezi, siwezi nyonji. Wallahi, uliza hata huyo msichana tunakaanga tu hata mwezi.
Tuulize nani?
Eh?
Nimuulize saa hii niko na namba.
Nani? Unajua hii ni story.
Dapa, dapa, dapa.
Eh?
TMI.
Huu ni uachana na huyu.
TMI.
Timeless
Noel.
Too much information.
Yeah.
is not needed. Lakini ni ukweli, mimi nakwambia tu. Mwezi mzima siwezi.
But usizae saa hii as a
Sasa hasa mtu kama Pamela, ai.
so mimi naingilia aje na mambo ya mimba?
Appetite. Hata appetite yesi kuja.
Mi siwezi ambiwa hivyo.
Bosi yao paniongeleshi by the way.
Mi siwezi ambiwa hivyo na
Nimeita
Dapa man
ninyamaze tu.
Pamela.
unaniongelesha?
Wewe kwani na Pamela ni wangapi? Ni mimi nikaa tu nawe kwa room moja tu hivi, hata utembee uchi uvae tongu kama hiyo siwezi.
Aezi, si ndio? Namuonyesha tu venye I'm just laying around.
Ah, kuna.
Ngoja, ngoja, Pamela, Pamela. Wait, wait, wait.
Siwache tu, wacha tu.
Pamela, rudi hivi, rudi hivi.
Hiyo ni kuslay, kama hiyo ni kuslay, heri bata.
Rudi hivi. Na wewe pia unajipeleka aje wewe?
Si wanakujanga hivyo. Si wanakujanga hivyo.
Wewe pia unajipeleka pelekaje?
Sinataka kuangalia kama hezi.
Awe siwezi.
Ah, wewe.
Unajua riba inakuanga na tunakuanga na hadi na nini inaitwanga aje? Practicals.
Oh.
Yeah. So jua amekataa.
Nimekuambia kwako iwezi.
Ah, basi usiniongelee because mimi mwenyewe hatuwezani na mimi.
Hapana. Unaelewa kitu nimesema bosi?
Unajua mimi na feelingi ni kama Pamela anakutakanga.
Hey!
Hujaijua, ningeplay tu hii video hivi ni ungesikia.
Aya, play, play basi.
Pamela huyu ako na sauti mzuri bado, wachana sasa na yenye tunajua. Ako na ile
Dappa Man, you know my boyfriend is watching Riba.
Alafu ananipigia, anatuma hiyo ujumbe na ako na chali yake hapo, chali yake anaguruma kama nini blood dry.
Your boyfriend.
Ati niongelesha demu yangu. Demu yako. Demu yako. Demu yako mwenyewe anataka kuja huku mimi.
Bosi, we were not discussing about Pam. We were discussing about Riba.
Teo una feeling vizuri
Yeah.
Ah, usinibo.
kudiscuss about mwe kwenda.
Bosi, umejua tu mimi nataka tu siku moja unipe tu chance.
Chance hata nisipowapatia mnapigana masimu za 6 usiku.
Chance moja tu.
Mimi hata hapo siku kesho kesho utasikia tu Pamela, congratulations Dappa Man amekanyaga waya. Tuko zile.
Sasa mimi nikanyage huyu, huyu anikanyage huyu.
No.
Huyu.
Pamela bosi
Unaona ile ugali mtu anadharau, ile imelala vichieni, ndio inapelekanga chai.
bukeni.
Ah, haipelekangi hapo, mmedanganya.
Siku atakwambia, unajua hata kuambia utasikia tu rumors kutoka kwa hao watu.
Ilikuwa inapeleka kitambo. Siku hizi ni mkate na Blue Band inapeleka.
Caleb atakuja na rumors.
Siku utasikia tu dapa.
Na soon and very soon, me by the way, hii mwaka haitaisha. I want to prosefy.
Tunaona hata hiyo mimba yenye wanasema ni yangu hiyo.
Endelea.
Si unaiona?
Kuprophesy what, bosi?
Naiona. I want to prosefy before this year is going to end.
Kuprophesy nini?
Nyinyi wawili.
Ishindwe katika jina la Yesu. Heri nipewe Onesmus, nipewe Ones.
Inakuanga tu hivyo. That's what she said. Umekuwa unaangalia Ones.
Heri nipewe Ones.
Na Ones pia ana smile mzuri.
Ones kumbe.
Ones unajua kuna smile ya bedroom. Mimi namwangalianga na huyu.
So huu pia ni crush wako?
Kirasi ni nini?
Huu ni wa bahati.
Mbona anasema Ones ako na nini ya bedroom?
Mimi wangu ni bahati. Kwani wewe uoni? Wewe uoni tu. Maji safi.
I am smiley Ones.
Semaje?
Hadi ana smile.
Umeona ako na dimples.
Hey, Dappa Man, wewe pia unaenda sana.
Wewe uoni si dimple.
Hi, Dappa.
Ako na Sakaja.
Dappa Man, what's wrong with you?
Ndio huyo ako na nini governor.
Sakaja is fine. Let's move on. It's fine.
Sasa hiyo mimba inaweza kuwa, najua sasa mimi ni star.
Walisema we level yako haifiki hapo.
Yeah, wewe ifiki. Na hata I know,
Na unajua nani alisema ama unaingilia?
Walisema tu ni level yako bado.
ama niseme mwenye alisema, lakini hiyo pia ni mbaya, aliingilia bradangu.
Walisema tu level yako bado iko chini kidogo.
Ah, lakini hapo pia ni madharau dapa, mimi siziambiwa hivyo alafu ninyamaze.
Sasa
Sasa unataka mimi nifanye
Ningeshachukua simu.
utasema
Oh, unasemanga aje kwa gari?
what's up everybody? Oh God, the top is in the building.
Usiseme tena au kwangi kwa building boss, semanga on in the car.
in the car?
Okay.
Lakini sasa
So let me enlighten you.
Yeah.
So a Range Rover is a house.
Sawa Mjaluo.
Okay. It's fine. Ni nini wewe?
Nakunywa sikiliza dawa.
Na
Mbona umesonga karibu? Songa huko.
Si nimekaa mwisho.
umeweka kwa masikio.
Chali ya Onesmus.
Na crush wa Bahati.
Anyway.